Mkuu wa Wilaya, kimsingi kikao chetu cha leo ni kikao kazi. Kikao kazi ambacho kimelenga kuunganisha timu mbili. Timu ya wataalamu wa TRC kwa maana wasimamizi wa mradi wa SGR pamoja na wataalamu kutoka serikalini kwa maana kwenye ofisi yako pamoja na ofisi za halmashauri zetu zote mbili. Na mbele yako wapo baadhi ya wajumbe wa timu hiyo au timu hizo ambao kimsingi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tutakuomba leo baada ya kutufungulia kikao chetu, basi kazi kubwa ambayo utatusaidia ni kuunganisha timu hizi sasa ili ziweze kuendelea kufanya kazi kwa pamoja.
Na naiona Kigoma kama ilivyo mkoa wa Mwanza, kwa sababu mikoa iliyoko pembezoni, lakini ndio inayo link na nchi zingine. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa nini tuko hapa leo na tutaendelea kuwepo? Sisi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ni wageni wenyeji. Na wanasema kwamba huwezi kulizoea eneo. Kwa leo hatua tulionayo ni hatua ya awali ya kutafuta financing. Na ndio maana umesikia wataalamu wengi hapa ni social, environmental. Na tunashukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hata timu yako upande mwingine tumewapata watu ambao tunawahitaji. Kwamba hatua iliyopo ili tuweze kupata financing ni lazima masuala ya kijamii na masuala ya mazingira yao yamezingatiwa. Kwa hiyo tutaomba sana ushirikiano wao kwenye hatua hii ili tuweze sisi kusubmit ripoti yetu na serikali kama serikali iweze kupata financing. Na anayekuja kufinance hapa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ni benki yetu ya Afrika ya Maendeleo. Na kwa upande wa Uvinza Msongati tayari walisha commit financing. Baada ya maelezo hayo mafupi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba nimkaribishe mtaalamu.
Inapita kwenye hii halmashauri ya Kigoma mjini na Kigoma vijijini. Kwa Kigoma vijijini inapita kwenye kata tano, kata mbili ambayo ni Simbo na Mungonya. Kwa Simbo inapita kijiji cha Luiche, Kasuku na Simbo. Kwa Mungonya inapita kijiji cha Msimba na Kasaka. Kwa upande wa Kigoma mjini inapita kata ya Buhanda, Kibirizi na Gungu. Na hivi vya huku ni vijiji ambavyo vitapitiwa na mradi wetu, ambapo ni kijiji cha Buhanda, Kirunduma, Butunga, Mwenge, Gungu na Kikungu. Lengo la kuhitaji kujua taarifa hizi za taasisi zinazopatikana ni tunategemea reli yetu itakuwa na uzio ambao unaweza ukawa ni changamoto kidogo kwa watu ambao watakuwa upande wa kushoto kuaccess huduma ambazo zinapatikana upande wa kulia zikiwemo shule, mahospitali pamoja na huduma nyingine za kijamii. Kwa hiyo kwa vijiji ambavyo tumeweza kuvionyesha, tungehitaji kujua shule pamoja na hizo taasisi nyingine ambazo niweza kuzitaja.
Wadau waweze kututajia baadhi ya informations ambazo tumetaka kuzijua kuhusu kiasi cha umeme, kuhusu kiasi cha maji, lakini pia kuhusu barabara na maeneo ya misitu ambayo yapo katika hayo maeneo mradi wetu unatarajia kupita.
Nimesikia hapa kuna stendi kubwa, kuna Uvinza, kuna upande wa huku Katosha manispaa ya Kigoma Ujiji, kutakuwa na nyingine ya mizigo. Lakini na mimi matamanio yangu kwenye upande wa halmashauri ya wilaya ya Kigoma tungekuwa naomba kama mtaweza kulitizama na kuangalia kama basi kutakuwa na namna ya kuweza kuwa hata na kituo basi, hata kama ni kidogo, nyewe wataalamu mnafahamu vizuri, lakini ningeomba sana mtuangalie katika namna ambayo na sisi tutaweza kunufaika hasa katika kuongeza uchumi wa halmashauri yetu.
Kutakuwa na mashamba ya wananchi yamepitiwa, maeneo ya malisho kama yalikuwa yametengwa yatakuwa yamepitiwa, na hali kadhalika misitu. Hii lazima inaweza ikatokea. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba mara nyingi sana athari hizi zinapotokea, mradi unapokuwa umeingia katika eneo, basi wale waathirika mara nyingi tulivyozoea, hata wakati wanajenga hizi barabara na hali kadhalika na baadhi ya miradi, wananchi huwa wanahitaji.
Nishukuru sana kwa kikao hichi. Hichi ni kikao adhimu, kikao muhimu, kikao ambacho kinaenda kutujengea heshima katika ujenzi wa reli ya mwendokasi Inayoanzia Kigoma kwenda kukutana na ile inayotoka Tabora, zaidi ya kilomita 500 na kitu. Kwetu sisi ni heshima. Watu wamezoea kusema Kigoma ni mwisho wa reli. Sasa Kigoma sio mwisho wa reli. Tunaona namna kazi ambazo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anazifanya. Miradi yote ya maendeleo haijasimama, ikiwepo mradi mkubwa wa kihistoria huu wa Standard Gauge. Sisi tuna kila sababu ya kumwombea kwa Mwenyezi Mungu Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anayefikia ndoto za Watanzania kuwa na maendeleo makubwa kwa muda mfupi. Kwa hiyo sisi tusiwe kikwazo kwa hili ambalo injinia na timu yako mmelileta kwetu, na tumeona maandalizi yameshaanza kwa hatua zote ambazo kazi ya ujenzi Kigoma kwenda Tabora inaanza hivi karibuni. Sisi tuendelee kuwashukuru sana, na namna ambavyo leo mmeamua kwamba sasa wote tuwe na uelewa wa pamoja. Hii ni common understanding ya pamoja kwamba sasa kazi inapoanza pasitokee mwingine anapita anauliza ni nini hii. Sisi wote tuwe familia moja, tuungane na maeneo yote ambayo reli inapita. Sisi ndio walinzi wa kwanza wa vyombo hivi ambavyo vitatumika katika ujenzi wa reli, lakini vifaa vitakavyotumika katika ujenzi wa reli. Najua kutakuwa na nondo pale, kutakuwa na mchanga, tutakuwa na kokoto, tutakuwa na mafuta, kutakuwa na vitu vingi vitakuwepo pale. Kambi yetu itakuwa imeshenezi vitu vingi, simenti itakuwepo pale. Sisi ndio walinzi wa kwanza, kuanzia mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, eneo ambalo watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, mheshimiwa diwani kwenye eneo ambalo mradi utapita, waheshimiwa wabunge eneo ambalo mradi utapita, lakini wote wakurugenzi na wakuu wa idara, sisi wote tunakuwa familia kuhakikisha kwamba miradi hii haitahujumiwa. Mradi ambao utasimama wenyewe, thamani ya fedha tuione, mainjinia mwende kwa kasi, na kwa sababu uwezo mnao wa kusimamia hayo, kama tumeweza kumaliza Dar es Salaam mpaka Morogoro, kama kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma tayari, na saizi Dodoma kuja Tabora wakandarasi wanaendelea na kazi tena kwa kasi kubwa. Tabora tumeona kila tukipita tunaona kazi inaendelea. Kwa hiyo kwa kipande hichi cha Kigoma kwenda Tabora, na imani pia tutakimbia nacho sana, na tumeona miradi mikubwa ambayo italeta heshima katika mkoa wetu wa